Msomi mmoja aliwahi kuzungumza katika Crownmedia, akazungumza maisha ni nini, ikiwa kama una majumba, ikiwa kama una magari, ikiwa kama chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako unakipata, je, maisha hasa ni nini? Kiuhalisia lilinichanganya sana hilo swali lake. Ukiachana yote, mimi ni mwandishi wa vitabu, kuachana na leadership skills, kuachana na education, mimi ni mwandishi wa vitabu hasa. Naam. Nikaja kufikiria hilo swala. Jambo la kwanza nililogundua, nikaja kugundua kwamba maisha yamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Jambo la kwanza, kuna maisha, wanasayansi wametafsiri maisha kivyao. Wana falsafa wametafsiri maisha kivyao. Lakini pia na kiubinadamu au kijamii, kisocialization wame define maisha kivyao. Lakini pia kuna kiroho au masuala ya kidini wametafsiri maisha kivyao. Nataka tuanzie hapa. Tukienda kisayansi, wanasayansi wanasema maisha ni hali ya kuwa hai. Yaani maana yake mtu kuwa na uwezo wa kukua, kuwa na uwezo wa kuinteract na watu wengine, kujamiana na watu wengine, kuinteract, I think kitu kama hicho, kuinteract, I don't know Kiswahili, but kuinteract, kufanya interaction. Lakini pia jambo lingine, tukienda kifalsafa, wanafalsafa hawaulizi tu maisha ni nini, bali wanauliza kwa nini mtu anaishi au malengo ya kuishi hasa ni nini. Wanafalsafa wanauliza.